Sasa watu wa tariqa ni watu gani? Kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia neno moja ndani ya Qur'ani wazi wazi, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Mwenyezi Mungu anasema lau watu wangelingana katika njia tariqa, la asqainahum, tungewanywesha maji, ma'an ghadaqa, maji yenye kububujika matamu mazuri. Mwenyezi Mungu anasema wa allaw istaqamu ala tariqa. Mbona Mwenyezi Mungu akasema hakusema wa allaw istaqamu ala alislam? Ametumia tariqa. Naam. Yani lau watu wangekuwa na istiqama katika msimamo wa tariqa, yani Uislamu. Ndio pale tukikwambia tariqa ni Uislamu, tunakusudia tariqa ni tazkia. Tariqa maana yake ni watu kuwa na mfumo fulani wa kimalezi waliowekewa na mashaikh wao katika kuwakurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani tariqa ukisikia utasikia tariqa Alawiya, tariqa Qadiriya, tariqa Tijaniya, tariqa Naqshbandiya, tariqa Shadhiliya, tariqa nyingi. Sasa mbona zimekuwa nyingi? Naam. Kwa kuwa masala haya ni masala ya akhlaq, na wanazuoni wa akhlaq wamejitahidi katika kumlea yule murid, akawa anapangiwa mfumo fulani wa kumfikisha katika malengo ya taqwa Allah, ya maqam. Hata Mtume aliwafanyia masahaba hivi. Sayyidina Ali bin Abi Talib aliitwa na Mtume akamwambia, kiyama hakitosimama maadamu kuna mtu ndani ya ardhi atasema Allah, Allah, Allah. Ya Rasulullah. Sayyidina Ali akamuuliza, nifanye vipi nikitaka kumtaja Mungu? Akaitwa Taala, utasema vile nitakaposema mimi. Mtume akamwambia, nisikilize nitakapofanya. Faghamada ainaihi, Mtume akafunga macho yake akasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kisha akafungua akamwambia Ali bin Abi Talib, sema sasa, funga macho, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la. Tayib. Mtume anamfundisha namna fulani, anamlakinia Saidina Ali amtaje Mungu la ilaha illa Allah. Kwani dhikri ni hiyo peke yake? Sasa utaona Mtume alimfundisha Ali bin Abi Talib mfumo fulani kivyake, na mashekhe wale wanawatizama wale wanafunzi wao, huyu anaweza sana kuswali, kwa hiyo nitampangia qiyamul layl huyu. Wewe swali kila usiku raka kadhaa zile zile za sunna, lakini swali idadi fulani. Mwingine akionekana huyu ni mtu yoweza njaa sana, ataambiwa wewe utafunga kila Jumatatu na Alhamisi, yualelewa. Mwingine apenda sana dhikrullah, anaambiwa taala, wewe kwa siku utaleta tasbih mara kadhaa, istighfar mara kadhaa, swala ya Mtume mara kadhaa. Mwingine ni mughamara, mpiganaji, atakupigana tu. Afdalul a'mali kwako ni aljihadu fi sabilillah, nenda ukapigana. Mtume aliwaambia maswahaba hivi. Mwingine alipoonekana swala kidogo matatizo, akaambiwa afdalu salat, akaambia as-salatu liwaqtiha, alikuwa kidogo swala kwake ni hafifu. Mwingine alionekana na nguvu, akaambiwa afdalul a'mal aljihadu fi sabilillah. Ulama tasawuf. Kwa hiyo tarika maana yake ni mfumo au manhaj iliyowekwa na sheikh aliyoijaribu ikamfikisha kwenye maqam, akajitambua yeye amefika maqam, akawa anawalea wanafunzi wake katika mfumo ule wake ili wafike kwa Mwenyezi Mungu kwa maarifa billah,